And our Boda Boda operators, in conjunction with road safety regulators, have intensified efforts to promote safer roads ahead of the festive season, as travel volumes are expected to rise sharply during the Christmas holidays. The campaign, led by Boda Boda Associations in partnership with the National Transport and Safety Authority NTSA, is focusing on rider discipline, training and compliance with traffic regulations to reduce accidents and save lives. At the same time, NTSA is rolling out a digital registration system for riders, a move expected to enhance accountability, improve access to insurance, and streamline operations by locking out non-compliant riders.
Kwa hivyo tumekuwa hapa kujibu kuwakumbusha kwamba hii idadi ambayo tumeipata isiongezeke hata tena, tusipoteze tena wanabodaboda tena wengine kupitia kwa njia ya ajali. Mambo ambayo tumepia zingatia ni kwamba kipindi hiki usafiri ni mwingi sana. Kwa hivyo tunawakumbusha kwamba ndio watakuwa msaada mkubwa sana kusaidia wale abiria ambao labda wako barabarani kufika kule nyumbani kwao. Tunaomba kipindi hiki cha Krismasi, mnapojiandaa kuenda kujumuika na jamii zenu kote nchini, tuwe waangalifu pale barabarani, tuwe na subra kidogo, sababu ile mambo ambayo tunaona pale, watu wanavunja tu sheria, watu wanakimbia, wanataka wafike maeneo warudi, wengine wanataka waende haraka wafike kule wanakoenda. Imekuwa ni hatari sana.
Tumesema kama watu wa bodaboda wa Umbrella, Mungu ametulinda for 1.5 years, hakuna rider wetu hata moja. Tumesikia kwa leo akitupatia mpaka ripoti ya leo kwamba tumekuwa tukipoteza riders na wakasema tunapoteza like 7 people kila siku, lakini sisi kama UBAC tunashukuru kwa sababu wale watu ambao tulikuwa tuna target leo wa join meeting ya leo ya UBAC Sacco ni about 3000 members wako within the CBD,